Faida ya kujipima we mwenyewe virusi vya ukimwi nyumbani.
Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo.
Ukimwi ni ugonjwa ambao umekuwa ukiogopesha watu sana, hasa swala la kwenda kupimwa katika vituo vya afya. Watu wengi wamekuwa wakipenda wajue afya zao zikoje, lakini wanapoambiwa inatakiwa waende kwenye vituo vya afya, kwao inawawia vigumu kuchukua maamuzi hayo. Na ndio maana walio wengi wanapenda wapate mwanya wa kucheki afya zao wao wenyewe. Kuna faida gani sasa za kuweza kupima afya wewe mwenyewe? Faida ya kwanza, haina gharama ya kutafuta usafiri wa kwenda kupima afya yako, gharama ya chakula huko utakako kwenda, haina gharama kumbeba mtu akakupeleka kituo cha afya kipo wapi, haina gharama ya kwenda kuilipia hiyo huduma huko uendako. Kwa hiyo unakuwepo nyumbani mwenyewe. Kwa kuwa upo nyumbani, gharama zote za usafiri na vitu vinginevyo zinakuwa tayari zimekukosa. Mbili, ina usiri wa hali ya juu, kwani hakuna mtu yeyote ambaye atajua majibu ya afya yako, kwa kuwa unakuwa umepima we mwenyewe na majibu umeyaona we mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa imekupa usiri, hata kama majibu sio mazuri, hakuna mtu mwingine ambaye anakuwa tayari kaisha yaona hayo majibu. Tatu, huduma hupatikanika mahala popote na wakati wowote. Kumbuka kwamba vituo vya afya viko sehemu maalum, havipo kila sehemu. Lakini hii huduma ya kujipima mwenyewe ipo mahala popote na wakati wowote. Ukiwa nyumbani kwako unajipima, ukisafiri mbali ya nyumbani kwako unajipima. Na katika kujipima, haijalishi iwe usiku, mchana, asubuhi, ni wewe tu. Lakini katika vituo vya afya kuna utaratibu wake. Kwanza, vituo vya afya viko sehemu maalum vilipojengwa. Pili, vina muda maalum wa kutoa huduma kwa wagonjwa na wahitaji wengineo wote, huduma za afya. Faida ya nne, hata ikiwa umepima na unajiona hali yako ya kimawazo haiko sawa, waweza kuyaacha au majibu usiyatazame na ukaendelea kuwa sawa. Kama ambavyo unajua presha za watu zinatofautiana. Kwa hapo inapojiri tofauti na vile ambavyo itakiwa iwe, ni wakati sasa wa kushtuka na kuyatupilia mbali au majibu ili kuendelea kuwa vema, ama kuyatunza sehemu mpaka hali yako utakavyoona iko sawa na kuyatazama. Tano, huokoa muda wa kwenda kwenye vituo vya afya. Uendapo katika vituo vya afya kuna utaratibu mwingi wa kufuata. Watahitaji wachukue majina yako, watahitaji wachukue maelezo yako, utahojiwa, watahitaji wakufanyie counseling, watahitaji wakuambie usubiri, yawezekana wewe ni namba moja, kuna wengine mbele yako kama watu 200, wote wahudumiwe kwanza. Kwa utajikuta kuna muda unaupoteza. Ule muda unaoenda na kurudi, ule muda ambao unasubiria uhudumiwe, bado hujauweka ule muda ambao haukijui hata kituo cha afya kipo wapi na unaamua kwenda kukitafuta. Muda wote unaupoteza. Sita, ni uhakika, kwani damu yako haichanganywi na damu nyingine. Hebu fikiria mmeenda kupima watu sita, muuguzi wa afya akawa na msongo wa mawazo na akawa anafanya kazi zake lafulafu. Mwisho wa siku unaweza kashangaa mtu A akaambiwa ana ugonjwa, kumbe sio kweli, kachanganya majibu ya wagonjwa. A kapewa B, B kapewa C. Lakini unapokuwa upo nyumbani kwako utajichanganya na nani? Majibu yako ni yako we mwenyewe na sio mtu mwingine.
Saba, ni njia salama kwa maambukizi ya virusi, kwani hakuna kujichanganya sindano. Kuna baadhi ya vituo vya afya wako rafu sana, sio angalifu wanapoamua kutoa huduma, na kutokana watu wengi hawana elimu ya afya, wanashindwa kumzuia mhudumu wa afya pale ambapo inatumika sindano ambayo inakuwa imekwisha tumika awali. Kwa sababu nao wauguzi wa afya wana mawazo, wauguzi wa afya nao kuna wakati wanachanganyikiwa, wauguzi wa afya nao kifupi wauguzi wa afya nao ni wanadamu kama wanadamu wengine. Anaweza akakutwa na tatizo la kibinadamu akafanya mambo ya ajabu mpaka watu wote wakabaki wanashangaa, muuguzi atafanya mambo haya? Mtaalamu wa afya anafanyaje hiki na hiki na kile? Anafanya ndiyo, nini mwanadamu mwenye sifa za kibinadamu. 8, majibu yako ya ukimwi we mwenyewe utakuwa mtu wa kwanza kuyaona na kuyatambua na sio mtu mwingine. Hebu fikiria, mmekaa kwenye benchi, mmepima, yule daktari au mtaalamu yote wa afya ameshawapima, anakuwa anawatazama hivi kuwa anaandika chini. Unaanza kujenga hofu kwamba anaandika nini na ameona nini pale, mbona majibu yangu hanipi haraka? Lakini kama we mwenyewe ndo uliyepima na majibu unao mwenyewe, basi ni wewe mwenyewe utakuwa wa kwanza kuyaona na si mtu mwingine kukupa pressure kabla hujapewa. 9, kwa kuwa unakuwa umeamua kupima wewe mwenyewe, basi unakuwa umejishauri na kuiari wewe mwenyewe kwamba upo tayari kupima. Tofauti na ile kwamba umeenda kwenye kituo cha afya, yawezekana una magonjwa mengine kabisa, ukashangaa na kuambia tunakupima na ukimwi. Japokuwa kiutaratibu haipendezi iwe hivyo, lakini wanakuandikia tu kwamba huyu mtu ni lazima tumpime. Wanaandika kwa sababu zao wao, na unajikuta unapimwa bila hiari yako. 10, faida ya kujipima wewe mwenyewe ukiwa maeneo ya nyumbani ni kwamba hata ikitokea umepata majibu tofauti, unapata muda mwingi wa kupumzika, kutafakari na kutulia ukiwa katika mazingira tulivu. Hebu fikiria umeenda katikati ya mji ndio umepewa majibu kwamba tayari una ugonjwa, unarudi vipi nyumbani na upo peke yako? Yawezekana unaweza hata kugongwa na gari huko njiani, yawezekana ukaanguka njiani kwa msongo wa mawazo, lakini kwa kuwa upo nyumbani, presha zitapanda, baadaye zitashuka tu, kwa sababu upo mazingira salama. Ila yote katika yote, sio wote ambao wanaamua kupima wanafanikiwa vema, kwa sababu tunatofautiana hali ya presha katika miili yetu. Kuna mwingine akipima kwake mambo yanakuwa safi, akipima mwenyewe anakuwa hana shida, lakini mwingine akijaribu anaweza akakumbwa na matatizo. Kwa lazima ujiangalie wewe mwenyewe, una uwezo wa kujimanage, kujicancel na mambo mengine kabla hujajiingiza katika mkenge.
Asante sana kwa kunisikiliza toka mwanzo mpaka hivi sasa. Nitazidi kukuomba usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Asante.